Huku visa vya mauaji ya kiholela na utekaji nyara vikizidi kuripotiwa nchini Kenya, wakazi na wahudumu wa bodaboda wameupata mwili wa mwanaume ambaye anaaminika kuwa miongoni mwa watu waliotekwa nyara wiki kadhaa zilizopita na ambao wamekuwa wakitafutwa na familia zao.
Ni wachungaji wa ng'ombe ambao wamepita hapa. Mtu tu alipita na ng'ombe hivi, ndiye aliconfirm kwamba kuna mtu ako pale amekufa. So ndiye akainform watu wengine, sababu kuna pale stage ya bodaboda, akainform watu pale, na pia wapita njia kabidi wote wakakusanyika hapa kuconfirm. Hatujajua ni nani. Kwa sababu sasa hiyo mambo imekuwa mingi, huwezi jua mtu ametolewa wapi.
Walioshuhudia wakidokeza kwamba mwili huo unaaminika kusafirishwa hadi eneo hilo baada ya mauaji hayo kufanyika eneo tofauti.
Mimi nimeona kama ule jamaa amekatwa mguu na pia alikuwa amefungwa hiyo miguu, amechomwa. Hiyo mwili inaonekana kama imefika usiku, kwa sababu hawezi kuwa amekuja. Kama angekuwa amelala pale, ingeonekana pale chini kwamba mtu ameishi pale, lakini hiyo imeonekana imeletwa.
Nimekuja hapa nikapata hiyo mwili hapa. Tunasema serikali haki muweke tu security vizuri, ndio unaona hii mauaji inaendelea. Hadi kuna mwingine alikuwa ameuawa pale na sijui venye alienda. Kwa hivyo tunaomba muweke security mingi huku na light.
Mwili imefurutwa kutoka huko kwa miwa kwa hivyo ile ng'ambo ikafukuzwa barabara. Hata damu inaonyesha tu ikifikisha barabara imemwakika ikikuja hadi hapa. Hata makarao ameenda confirm.
Mkurugenzi wa shirika la Vocal Africa ambaye ni mojawapo wa wanaharakati ambao wamekuwa wakifuatilia masuala ya utekaji nyara na mauaji ya kiholela nchini Kenya, Khalid Hussein, akihoji kwamba mwili huo una majeraha ya kukatwa katwa.
Kumekuwa na mwili hapa ambayo imedampiwa not far back from what we can tell. Hiyo mwili ni ya mwanaume and roughly when we spoke to the police wamesema ni roughly around 30 years of age. Pia tumeweza kunotice kwamba alikuwa na deep cut kwa mguu na miguu zake pia zilikuwa ni kama zimefungwa na nguo ambayo hiyo nguo ilikuwa ni rangi nyekundu, ni kama imejaa damu.
Mwanaharakati huyo akiitaka serikali kuhakikishia Wakenya usalama wao dhidi ya mauaji na utekaji nyara ambao vitengo vya usalama vimetuhumiwa kuhusika, huku walengwa wakiwa ni wakosoaji wa serikali.
So we are not sure, lakini kitu tunajua kwa hakika ni kwamba kuna Wakenya ambao wamekuwa abducted, kuna Wakenya ambao hadi hivi sasa hawajulikani mahali wako, na kuna wasiwasi mkubwa kwamba miili ikiweza kupatikana mahali popote, tunaona kwamba baadaye inakuja kujulikana kwamba ni ya hao wenye wamekuwa abducted. At this point in time we are very disappointed. It appears as if the whole country is a dumping site for bodies. The whole country is a crime scene. Because we are picking bodies not just from rivers, sasa hata kwa interchange, kwa roundabout, mwili zinatupwa. So we are asking the government and security agencies to do their job. Kenyans are not feeling safe. Insecurity imezidi, abductions imezidi. We want answers.
Kufikia sasa wanaume wengine wanaoaminika kutekwa huko Mlolongo, Steve Mbitsi na Kalani Mwema, wakiwa hawajulikani waliko, huku miili ya Justus Mutumwa na Martin Mwau ikipatikana katika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi baada yao kuuawa kwingine na kisha miili yao kutupwa. Kufikia sasa watu 20 waliotekwa mwaka jana hawajulikani waliko. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.